Vitu tungekuwa sisi wanahabari tunafanya kazi kitaaluma, inabidi vije kama taarifa za uchunguzi. Sisi kelele zote za kupanga matokeo, hakuna mwanahabari yoyote kaja na investigative journalism, kafanya investigation, kaleta zisaidie mamlaka, iwe ni skando. Hakuna aliyeibua skendo. Tumejificha kwenye kichaka cha uhuru wa kutoa maoni. Sasa sisi ndo wanataaluma. Solution journalism ni nini sasa? Au sisi ni reporting ni journalism? Sababu wote tunafanya kama kuripoti. Kwa nini hatufanyi investigative journalism? Hawajaenda watu shule. Na kama walienda shule hawasomi vizuri taaluma hii. Unaelewa vizuri? Hii taaluma ni science. Sio imegeuka kama sanaa, ni science. Tuje na investigative journalism. Aliyesema asaidiwe na investigative. Sasa mtu kasema njoo fanya investigation. Ukija na investigation ndio tuje na ushahidi. Nchi za wenzetu scandal zimeibuliwa na media. Hazikuibuliwa kama maoni. Ilikuja kama investigation, full investigation. Na hata matukio wakati ule EPA, ESCO, si investigations zilifanyika. Sisi tunasema kuna kupanga matokeo. Sisi ndio waandishi wa habari, tushindane kufanya investigation. Tuweke, tusaidie mpira. Kwani kila mtu mwenye wakili anashinda kesi? Ndio tuko kwenye jamii, kwani kuwa na wakili ndio kushinda kesi? Sasa kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu wakati tunaangalia linalotokea ni funzo kwa tasnia ya habari, tuna anguko la kuto kufanya kazi kitaaluma. Taaluma hii imeruhusu kila mtu. Nafikiri ithibati hawa kuwapongeza sasa, wanaanza kurudisha heshima taratibu. Taaluma hii imevamiwa na kila mtu, mpaka haki zetu hatujui. Mimi nishangaa sana waandishi wa habari ndio wanahoji. Mbona mmoji hamuhoji Gwajima, mmoji marehemu Mama Katare, mmoji wa viongozi wa dini wako na siasa. Wana haki kama alivyo mwanahabari kushiriki siasa. Swala usichanganye taaluma yake na kitu kingine. Sasa anayehoji sheria inamlinda maskini ya Mungu ajui. Haki yake ya kisiasa ajui. Haki yake ya kikatiba. Tena katiba yetu inasema kila mtu, hajataja kundi la watu. Kwa hiyo sisi waandishi wa habari, waganga wa kienyeji lazima tuwe na ilizi kiunoni. Hatutaki kufanya, sio kweli. Sasa tukija huko kote ndio tunakuja athari za kwa taaluma zetu. Sasa nikuulize sasa hivi. Imetokea jambo linatukwenda, lakini lazima tuliangalie kwa upana na kulijengea uwezo ili watu waelewe ni tatizo la kitaaluma ambalo linatakiwa lijengewe uwezo kwa watu, ama taaluma inabagazwa. Huwezi kupata jibu kwa sababu hatutaki kuiangalia taaluma, tunataka kuangalia mtu kasema nini. Swala la maoni na kuvishauri hivi vilabu ni kitu muhimu sana, kwa sababu hakuna mtu mwenda wazimu atoke hapa aiseme Simba iliyoshinda na Namungo. Namungo unaona jana wanacheza kama koni kipindi cha kwanza. Ni vile tu Simba haina safu kali ya ushambuliaji, ni miongoni mwa mechi tungeshuhudia goli 10. Sasa wakati mwingine narudi kule kule, viongozi wakishindwa kupata mafanikio wanatafuta visingizio. Viongozi wa vilabu Tanzania wakishindwa kuleta mafanikio wanatafuta visingizio. Hii ya kujificha kwenye kichaka cha matokeo hii, mbeleni kuna dalili ubingwa unapotea, watafute sababu mapema. Sasa visingizio, wasitafute visingizio, tengenezeni timu, sajilini vizuri, watu waende wakacheze kwa ushindani ili kuleta mafanikio kwenye timu. Sasa kama hujasajili vizuri, usitafute visingizio nje ya uwanja. Na mpira hujifichi. Mpira hauchezwi gizani. Bahati tu mimi nasema kwa sababu wana haki nao wakiona wanabagazwa na vitu kama hivyo, lakini masikini kumshambulia tajiri ni vita ndogo sana kuliko tajiri akimshambulia maskini. Sasa hichi kitu lazima kionekane. Wakati mwingine mafanikio yakizidi sana wanatafutiwa maadui wa ziada. Yanga sasa hivi wanatafutiwa maadui wa ziada kwa sababu kwenye uwanja, kwenye pichi pale pagumu. Mafanikio ya Yanga sasa hivi wanalazimishwa kutafutiwa maadui wa ziada. Sasa nao wasiingie mtegoni, wa focus kwenye pitch. Wa focus kwenye pitch.
Lakini Mkalaboko hapa wachambuzi kuna haja ya kujitathmini kutokana na namna ligi yetu ilivyo, iko nafasi ya 5 barani Afrika, pengine ikawa inafuatiliwa sana na haya mambo wanayoyachambua baadhi ya redio. Haiwezi, hawataki kujitathmini wachambuzi wanaozungumza.
Nadhani wachambuzi wamegawanyika. Yako mambo mazuri sana nazungumza na wachambuzi mno kuisaidia hizi timu, Ni kuamua tu unataka kusikiliza nini. Kinachotutesa ni kitu kimoja. Viongozi wetu wengi wamekuwa kama bibi harusi, waambiwe kapendeza. Wakati mwingine kukosolewa hawapendi, lakini wapime watu wanakosoa kitu gani. Wachambuzi pia tujitahidi kuangalia tunakosoa mambo gani ambayo yatasaidia hizi timu kupata mafanikio. Tusije tukatengeneza mazingira ambayo yanatengeneza migogoro. Kwa mfano, moja ya maeneo ambayo timu zetu sasa hivi lazima tupige tuwekee nguvu kuwashauri, bali sio kuna tukosoa, tunawashauri, ni maeneo ya utawala, maeneo ya idara ya ufundi, maeneo ya kibiashara. Na sio tushauri, tushauri na kuwaonyesha njia. Sasa kwa bahati mbaya wasemaji wengi nao walalamikaji, kwa sababu kukiwa kuna shida sionyesha njia. Ndio maana nikasema kama kweli kuna tatizo lililopo na linasemwa, sisi waandishi wa habari mbona tufanye uchunguzi, tufanye habari za uchunguzi, tuisaidie mamlaka. Tofauti ya mwandishi wa habari na mpelelezi, yeye anapeleka ushahidi wake mahakamani, sisi tunaandika. Kwani uchunguzi lazima ufanywe na gazeti? Fanya uchunguzi, chombo kichunguze, kilete ripoti. Si ndio habari za uchunguzi? Kusanya taarifa, chunguza, andika, turipoti, tushindane kuisaidia jamii kwa uchunguzi. Mbona tufanye? Ili tuepushe tuhuma. Tulete uchunguzi, investigative stories, tumepata hiki, tumepata hiki, reference hii tunaiweka mezani, jamii ielewe. Lakini nadhani kwa sababu ndio tunakwenda huko na tumewakumbusha hapa, nafikiri mimi ndio nitakuwa mwandishi wa habari wa kwanza kufanya uchunguzi hili jambo. Tuisaidie jamii kama lipo au lipo. Sisi kuna match fixing, tuna kazi, tuna nafasi ya kukusanya ushahidi ili tukiweka umsaidie TFF, umsaidie bodi ya ligi, uwasaidie TAKUKURU, baadaye tutawasaidia polisi kukamata watu wa jinai, na pia utaisaidia jamii. Tufanye uchunguzi. Sasa hapa itakuwa mtu aende beyond. Baada ya hili tuje tufanye uchunguzi, sio tukubaliane kulalamika, tufanye uchunguzi. Hiyo nafikiri ndio jambo kubwa ambalo litakalo kufanyika. Mashindano haya natazama msimu huu yatatoa nafasi sana kwa wachezaji ambao wapate nafasi kwenye michuano mikubwa. Kwa mfano mashindano haya yanaambatana bado na mechi za ligi zinaendelea. Haya ni mashindano ya majaribio kwa Simba, Yanga na Azam. Kwa mfano Yanga na Simba wana mechi tarehe 3. Watatumia mapumziko haya kujiandaa zaidi na tarehe 3. Baadhi ya wachezaji ambao wapate nafasi kwenye vikosi vyao ndio watakwenda kutumika kwa maana kwenye michuano hii ili kujaribu kuwajengea uwezo na kuwapima uwezo wao zaidi. Sasa michuano hii ya Muungano inaweza ikawa imetoa fursa nyingine kwenda kuona vipaji ambavyo hatupati nafasi ya kuviona. Kwa hiyo hiki ni kioo cha kuona vipaji ambavyo hatupati kuviona. Muungano ni kioo cha kuona.